Wanawake hawezi kuondoka, watumwa wameondoka. Kwa hivyo mwanamke atakuwa hana wajibu wa kuswali sala ya Ijumaa, hana wajibu wa kuswali sala ya jamaa, na hana wajibu wa kwenda kupigana jihadi. Hatusemi haifai mwanamke kuswali Ijumaa, maanake iko fatwa kali vile vile baadhi ya watu kusema mwanamke asisali msikitini, asali nyumbani tu. Wapo waliosema haifai mwanamke kuswali msikitini. Kusema haifai hatukubaliani, lakini kusema si lazima tunakubaliana, si lazima mwanamke kwenda kuswali msikitini. Kuna watu msikiti unaosaliwa na wanawake hawasali. Wapo bwana, wana misimamo mikali kweli kweli. Wengine wanafuata mashehe wao fulani fulani kwamba msikiti unaosaliwa na wanawake haifai, sala haisihi. Nimeshakutana nao mimi watu namna hiyo. Mmoja nikamuuliza kwa mujibu wa akili tu, nikamwambia wewe mkeo anaswali? Akanambia ndio. Nikamwambia anaswali wapi? Akanambia nyumbani. Je, wewe ukiumwa unasali wapi? Akanambia nyumbani. Nikamwambia sala yako itakuwa haisihi, kwa sababu mahala anaposali mwanamke sala ya mwanamume haifai. Si ndio mlivyosema? Nyinyi mmesema kwamba mwanamke akisali msikitini, msikiti unaosaliwa na wanawake sala zetu sie batili zote. Basi na nyumba zinaosaliwa wanawake wanaosali ndani sala zao batili. Kwa tatizo liko wapi? Tukubaliane basi sote si hatusali. Nyumbani na msikitini tofauti. Kaambia hoja yake nini? Kaambia hoja ni hadithi ya Mtume, salatul mar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fil masjidi. Sala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kuliko msikitini. Kaambia tunazungumzia ubora, hatuzungumzii kufaa na kutokufaa. Hadithi inasema bora, haisemi kuwa haifai. Na Ijumaa atasali nyumbani kwake. Sasa Ijumaa ataipataje nyumbani? Twendeni, lakini ndio mijadala. Ala kula hali. Kwa hivyo mwanamke hana wajibu wa kusali Ijumaa, na kwa hivyo hatugombani kama ataamua kusali adhuhuri nyumbani kwake, hatugombani. Wal jamaa, na vile vile ikawa hasali sala jamaa, anasali peke yake mwanamke, hakuna tatizo. Wal jihad, na jihadi. Na hiyo jihadi itategemea. Ikiwa mathala ndio jihadi inapiganwa ndani ya nchi, imevamiwa, ndio mwanamke akae kitako tu, naye anajua kutumia silaha. Itafaa ikibidi kupigana jihadi, lakini hana wajibu wa kupigana jihadi kwa maana kutoka kwenda vitani. Hiyo ni zamani. Siku hizi majeshi yote duniani yana wanawake na wanaume, yote, mpaka hizo nchi za Kiislamu kuna jeshi la wanawake, kama ilivyokuwa magereza. Sasa siku kuna baadhi ya wanawake kule magereza. Sasa askari wao watakuwa nani? Wao wanawake ndio kuwadhibiti. Kwa hivyo vitani siku hizi wanawake wanakwenda. Zamani walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kutibu, wanakuwa madaktari, wanatibu watu waliojeruhiwa. Lakini siku hizi wanawake nao wanapigana vita kama wanaume. Kwa hivyo si lazima, lakini ikibidi watafanya. Wa fi maana hadhihi alqaida, na katika maana ya kanuni hii vile vile, idha dhaqa al-amru ittasaa wa idha ittasaa dhaqa. Yako maneno haya yanasemwa na watu wa sheria, yanataka utulivu sana kuweza kuingiza kichwani. Idha dhaqa al-amru ittasaa, jambo likibana hutanuka. Wa idha ittasaa, na likitanuka, dhaqa hubana. Maneno kinyume nyume. Jambo likibana hutanuka, na likitanuka hubana. Ngumu kidogo maana yake kuifahamu, lakini tunaizungumza kisheria. Yaani ikiwa mambo yamekuwa magumu, basi sheria inalegeza kamba. Ndio yale ya kusema ikiwa mtu ana njaa ya kufa, kwa hivyo sheria inampunguzia vitu vya haramu. Itakuwa vitu vingine vya haramu vitakuwa kwake nini? Halali kula, kwa sababu njaa imembana. Idha dhaqa al-amru tasa, jambo likibana hutanuka. Yani mazingira yakiwa magumu, sheria inalegea, inakuwa inalegeza kamba. Mtu kakatika mguu, kwa hivyo akitia udhu atatia udhu mguu mmoja tu, ule uliokatika hakuna wajibu tena kufanyaje wa kutia udhu. Akitaka atapangusa tu kile kipande kilichobaki. Madhali kakatika kwenye eneo ambalo la kutilia udhu, basi hana wajibu tena kukosha mguu ule, lakini atapangusa tu akitaka. Idha dhaqa al-amru tasa, mambo ya kibana panakuwa na nafasi. Akikatika mkono hali kadhalika, ikiwa katika kiganja atakosha kile kilichobaki. Ikiwa katika kwenye kifundo, basi si lazima tena kukosha, akitaka atapangusa tu kile kilichobakia kidogo. Idha dhaqa al-amru tasa, mambo ya kibana utanuka. Yani pakitokea mazingira magumu, sheria inalegea, inatoa nafasi kidogo kwa mambo fulani fulani. Akiwa mtu yuko kwenye safari, Ataruhusiwa kuchanganya sala, ataruhusiwa kupunguza kwa sababu mambo yamembana, itapatikana nafasi. Ataruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, mambo yamembana. Leo nilikuwa na program kwenye Al-Fatah TV online, tunazungumzia mambo ya Ramadhani. Sasa tukafika mahala likazuka swali. Kuna mtu hawezi kufunga, ana matatizo kama vile vidonda vya tumbo.